Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na masomo yetu ya fiqh na bado tupo katika mada ya utukufu wa misikiti, na tunaendelea na sehemu ya pili kutaja baadhi ya ahkam za misikiti. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na sehemu ya pili kutaja baadhi ya ahkam za msikiti. Vile vile misikiti inaimarishwa na kujengwa na kushughulikiwa na wale ambao amana billahi wa rasuli, walimwamini Allah subhanahu wa ta'ala, mtume wake. Fala yatawalla tashyid albuyuti llahi au ishtiraka fi tashyidiha wa imaratiha alimarata alhisiyya walmanawiyata illa almuslimun. Haiwezekani kisheria kusimamiwa misikiti ya nyumba za Allah au kushirikishwa katika kusimamia kwake na kushughulikiwa kwake misikiti isipokuwa ni Uislamu, ikiwa ni kujengwa au katika hali yoyote ile. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, innama ya'muru masajida Allahi, hakika wale ambao wanaimarisha misikiti ya Allah ni man amana billahi wal yawmil akhir, ni wale ambao walimwamini Allah na siku ya mwisho, wa aqama sala, na wakasimamisha sala mpaka mwisho wa aya. Ndugu zangu Waislamu, vile vile katika baadhi ya ahkam za msikiti, almasjidu masjidun ila yaumi alqiyama, msikiti ukijengwa basi unakuwa tena ni msikiti mpaka siku ya Kiyama. Si halali kubadilishwa msikiti huo au kugeuzwa au kutumiwa ardhi yake katika lengo lolote ile, walau uwidha biardhi, na hata ikiwa kutakubadilishwa au wakabadilishana ardhi, wa makani akhiri, na sehemu ya wengine. Kwa hivyo sehemu iliyokuwa ni msikiti utabaki pale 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 kuwa ni msikiti, ila katika hali ya dharura kubwa sana kabisa. Jambo la sita, sarahatu lmasjidi min almasjidi, sehemu ambayo ya juu kabisa ni sehemu katika msikiti, kwa kauli iliyokuwa mashhur. Kutokana hivyo, falidhalika tu'ta jamii ahkam masjidi, inapewa vile vile kwamba ni sehemu ya msikiti na kupewa ahkami zake katika maamrisho na makatazo, kama amri ya kusali tahiyatul masjid na mambo ya kukatazwa kuuza na kununua. Kwa hivyo ikiwa ni sehemu ya juu au uwanja au popote pale, ikiwa msikiti, mfano msikiti, lakini juu ni kuna uwanja tu mtupu, au kuna kama kiwanja au kama kikaridoo kimekaa tu, basi vile vile inahesabiwa ni katika msikiti vile vile. Jambo la saba, almusalliyati, sehemu za kusali ikiwa ni za wanawake na nyinginezo, zinapewa hukumu ya msikiti fi jamii ma'murati wal manhiyati, katika mambo yote yaliyoamrishwa na yaliyokatazwa katika msikiti, ikiwa imejengwa kwamba hiyo ni eneo la msikiti. Ama ikiwa imejengwa ala annahu musalla, ni sehemu ya kusalia tu muaqqat, kwa muda tu, basi haitopewa hukumu ya msikiti. Kwa hivyo kinachozingatiwa hapa alibratu bitasis, lengo kusudio la kujengwa hiyo sehemu ya kusali. Ikiwa kuna sehemu kibanda kimewekwa hivi kwa ajili ya kusalia, Na lengo lake hasa ni kusalia tu, basi itakuwa hukumu ya msikiti. Au ikiwa imejengwa kwa muda tu kushikilia shikilia, labda msikiti upo katika matengenezo, watu wanasali pale, kisha msikiti ukimaliza ile sehemu inakuwa tena haisaliwi tena, kuna shughuli nyingine hufanyika, basi pale haitopewa hukumu ya msikiti. Ndugu zangu Waislamu, hiyo itakuwa ni sehemu ya pili, na tutaendelea na kutaja na sehemu ya tatu kuhusu ahkam za msikiti. Wallahu a'lamu wa ahkam.